Min as-sawab at-tanghis ala ar-rajuli bikathrati at-talabat, na si sawa kumfanyia maisha yake ya dhiki mume kwa kutaka mambo mingi, nataka hiki nataka hiki. Kuna wengine apewa kila kitu, wala nala wanu anano, walala vizuri na lala mahali pazuri, nini hii iko iko. Lakini ikitokea harusi tu, mume wangu nunulie nguo ya harusi, sawa, nishakununulia. Mara mwezi unaokuja mimi repeat nguo, unasikia maneno, mimi repeat nguo ile ile ndo niivae tena, sikubali mimi, utanunulia nguo. Sijuzi na hizo nguo zisikie hizo, usifikirie madera. Hizo zauzwa kama 15,000 20, na wengine wapanda mpaka elfu sijui ngapi. Kuna kisa kimetokea hapa Mombasa, mama wakaenda kanunua nguo sijui elfu ngapi, 20,000 sijui 25,000. Akifika mwana mwingine pia anao kama yake, kisha yule mwenzake ambaye naipata Kongowea. La ilaha illa Allah. Wajua wapenda libasu shuhra, atakaonekane hakuna kama kumbe apatikana Kongowea tu, ankoniwa. Watamani ardhi ipasuke, lakini ndio stahili, sio stahili, sio ataka kujitia kwenye gharama na kujisifu tu na kujiona na kumtia dhiki yule mume maskini. Mume huingia katika madeni, wengine ile dhiki ile achukua ama deni mpaka akipiga hesabu ule mshahara ukiingia wote watoka, mtakula nini? Ndio muona wanaume wengine watembea barabarani wanazungumza peke yao, sio wenda wazimu na akili zao, wala wafanyi tasbih. Ni matatizo yake azungumza nayo nyumbani, mtafanya nini jamani? Saa nyingine waweza kama wapeleka gari, wamwona mtu katikati ya barabara yuatembea, mpiga hey, washtuka. Jamani, watu akili ziko mbali, akili ziko mbali. Maanake akifika ndani ya nyumba tu, akifungua nyumba anziwa, wajua chumvi ishakwisha, rudi utokako kalete chumvi. He wallah bana. Akirudi hivi, nasahau kukwambia pia mtele ungusha, pia sijui mbali na nguo ya harusi adaiwa. Haula wala quwwata illa billah. Watu wengine waishi namna hiyo. Kwa sio sawa pia kwa mwanamke kutaka mambo mingi zaidi ya uwezo wa yule mume wake, makosa makubwa. Usiangalie wanawake wenzako waishi vipi kisha wewe ukataka kuishi kama wao. Hapa ndio kwenye matatizo. Hili ndio linaloharibu katika nyumba nyingi sana. Mbona yule anacho mimi sina? Umwona fulani ana hiki, mbona mimi sina? Watu wako tofauti. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni Allah ndio aliyegawa huo mgao. Wewe shukuru na kile Allah alichokugawia. Lazima hiyo ya kumsukuma mume wako katika dhiki ya nini? Qala wallati la yatahammaluha kahiluhu, usije ukambebesha mume wako kile ambacho hawezi kukibeba katika mabega yake, hawezi. Walaysat ladayhi alqudratu alaiha, hana ule uwezo wa kuweza kukufanyia hayo mambo wewe wataka. Famin husni taamuli zawjati ma'a zawjiha as-sabru ala shadhafi al-aishi, katika muamala mzuri wa mke na mume wake ni kuwa asubiri hali nzito anayokuwa nayo, hata kama maisha ni magumu awe na subra, afanye subra. Maadamu yule mume si mtu mfarrit, yani siku eti wataka wewe wamuona asubuhi watoka tafuta, lakini Allah hajajalia ule uwezo mkubwa hana, apata kitu kidogo yuaja, pengine hujui wewe ametukanwa huko, amesukumwa, amefanywa nini, maskini amekwenda kutafuta. Wengine ni mtu hamali, yenda Kongowea pale abeba mzigo akisaidia watu kwa ajili ya familia yake na watoto wake nyumbani. Kisha mtu kama huyo ampata tabu yote hiyo, akirudi nyumbani apewa maneno kama hivi, kumbe kule yule mume ashatukanwa, ashaambiwa mwizi, ashaambiwa hivi. Subra kwa ajili ya mke na watoto nyumbani. Kisha aje nyumbani maskini amebeba mboga, ndio ulokuja nayo hii, ambeba mboga na tomato, mbona hakuna nyama hapo ndani? La ilaha illa Allah. Basi si uangalia mpata tabu gani mpaka apata hicho tu. Fanya subra, yuwafanya bidii, lakini Allah amemwandikia hivyo, kwa fanya subra. Na ndio ikiwa hana dini yule mume, unaona hawa kufaru, mtu anayefanya shughuli kama zile, kisha akija nyumbani amekuja na mkate, Akienda chooni kuoga, akirudi yule mtoto wake vile anandaa amepiga mkate mzima, anakula makonde huyo. Atajuta.
Konde kweli kweli. Kwa nini? Apata tabu zote. Tabu zote mpata, alafu tena basi apewe na maneno. Ndio nyinyi mwasikia saa nyingine kwenye habari, mume amemkata kata mapanga mke wake, mkono kando. Ni haya jamani. Ama hamjasikia nyinyi katika habari mara ngapi kwenye magazeti na nini wasikia mume amekata kata mapanga familia yake nzima? Atapata tabu, alafu juu yake na maneno juu, na hana dini sasa ya kumuongoza. Alhamdulillah, sisi yani mtu akifikia ya Allah bana, tasubiri, kuna janna kesho. Salamun alaikum bima sabartum. Yaweza kuwa huyu ndio sababu wewe kwenda peponi kwa subra yako. Fanya subra. Wafanya subra tu, ya Allah tushazaa tena nini tena, ya nini, tuendelee tu maisha. Lakini kuna wale wasiokuwa na dini ndio haya mwasikia. Mkiasikia ujue sababu ni hizi. Maneno maneno ya kijinga kijinga ndani ya nyumba hapo. Na mimi nimepata tabu yote ile. Watu mwisho uminyana ndani ya nyumba, familia zikavunjika. Wallahu almusta'an. Wa hadha ma kanat taf'aluhu ummahatul mu'minin. Ummahatul mu'minin walikuwa wakikaa katika hali kama hii ya kuheshimu Mtume sallam, alikuwa akimheshimu pamoja na kuwa maisha ni haya al-aswadani, bali wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aamka katika nyumba yake auliza kuna chakuliwa hakuna, idhan ana saim, mimi leo nafunga. Ushawahi hata siku moja? Kwa mfano naamka nyumbani kwako wamuuliza mkeo, leo kuna kitu leo? Kikweli si ati hakuna kitu, atakwambia bado sijapika, lakini nitakupikia nini? Utaambiwa hivyo. Wachagua bwana. Lakini wewe fikiria siku moja kikweli hakuna kitu ndani ya nyumba. Mwanzo utakuwa ujue kama kuna kitu katika nyumba. Hizo kelele ambazo zitakuwa zinitangulia huko nyuma, wewe wajua kama hakuna kitu. Mtume sallam hajui kama kuna kitu, auliza kuna kitu. Wajua jawabu litakuwa nini? Manake unkileta hicho kitu, unleta kitu hapa, ataulize wewe, tunkaa hapa ndaa tupu na nini, maneno utapewa. Kisha sema basi mimi nimeamua kufunga. Ehe, wewe utafunga na sisi tufendaa hapa ndani. Mimi sifungi baba, tena nakupa habari. We ya Rabbi, hizi tarbia hizi mbaya. Leo najua habari itakuwa umeshambulia sana kina mama, lakini ndio yaelekea nyinyi haya, kama vile siku nyingine yaelekea kina baba. Haya leo yaelekea kwenu. Bado kuna mbele huko maudhui ya almashakil walhulul. Huko kwenye mashakil huku bado kuna mambo, kuna mambo makubwa. Haya naona wakati umesonga, sijayamaliza haya leo, sijayamaliza. Nataka tuje tuzungumzie insha Allah taala ile hali duni aliyokuwa akiishi nayo Mtume sallam ya kidunia, na heshima waliokuwa nao wake zake kwa Mtume sallam, na namna walivyokuwa na subra katika maisha mazito walikuwa wakiishi wakeze Mtume sallam, ummahatul mu'minin. Usitupigie kelele bwana, wewe huwezi kuwa mbora kuliko Aisha hata ukafanya nini, radhiyallahu anha. Yule ni ummul mu'minin, na wengineo katika wakeze wa Mtume sallam, ummahatul mu'minin radhiyallahu anhunna, na walikuwa wakiishi katika hali kama hii na Mtume sallam. Na wallahi hakuna nyumba zilikuwa na raha kama nyumba za Mtume sallam, hakuna, wala haijatokea wala haitatokea nyumba ambazo watu walikuwa wakiishi kwa raha na utulivu kama nyumba za Mtume sallam. Utatuambia nini leo ambacho hakikupita huko nyuma? Ndio nawaambia kama ni tabu, watu hawajaona tabu. Mtu ala mara tatu bwana sema na tabu bwana, wewe usishukuru bwana. Soma, ukisoma utafahamu kumbe kuna watu walipita katika hali nzito na maisha yalikuwa mazuri tu. Kwa sababu maisha mazuri si masala ya kuwa wewe wala chakula fulani na chakula fulani. La. Maisha mazuri yako katika wewe kujifunga na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakitoka nje tu ndio yale matatizo mnayoyaona leo katika mujtamaa wetu. Talaka zimekuwa nyingi, balaa zimekuwa nyingi. Ikiwa ni mtoto wa kiume hakusoma chochote, na mimi huambia mara nyingine akina mama, akija mtu kugota mlango, mtaka kuoa bwana, sio usiruke bahati yake nkuja. Nana nikwambia bahati wewe wajua, msirudishe bahati yake, kila inayokuja mbahati. Wajuaje ilokuja ni adhabu ama mbahati? Wewe wajuaje? Hebu muulize yule mtoto wa kiume, hebu niambie wewe, Haki tatu za mke nitajie kisheria, nitajie haki tatu za mke. Kwenda tena na fimbo, nenda kasome. We hujui haki za mke. Na upande mwingine we unayetaka kwenda kuoa pia yule mke aulizwe, wajua haki za mume wako ni nini wewe? Si kwenda kule na ulimi mrefu kama nyoka. Wajua haki za mume ni nini? Ikiwa ajue kasome. Hii ndio balaa ambayo tunao leo katika mujtamaa. Upande wa mume hajui haki za mke wake, na mke hajui haki za mume wake ni nini. Wataishi vipi hawa watu wakati hakuna mtu yojua mipaka ya mwenzake? Hii italeta tabu. Ndio maana haya tuyaona katika nyumba yoyote yenye furaha. Ndani ya nyumba hiyo ujue wameambatana sheria ya Allah. Na nyumba yoyote ambayo kuna balaa ndani yake, ukichunguza utakuta kuwa kumekhalifiwa sheria ya Allah. Mupende msipende, wachekeni tulab ilmu. Ukiona yule aenda kutafuta, aenda kukaa msikitini tu kutafuta, basi ujue yeye aishi na raha huyo, aishi na raha. Na talib ilm akimwacha mke wake, usiende kumuoa, utajuta. Unaweza kusema nini? Kuna msemo Waswahili husema, usioe mtalaka wa shekhe.